Warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin sayyidina wa habibina shafina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam. Salatan tukhrijuni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuni binuril fahmi wa tulihu li ma ashkala ta'ufuhim innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkiri wa nafwa wal intifa. Wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawasal bi barakati nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in. Wa natawasal bi barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, nafana Allahu bihima amin. Tunaendelea na fani yetu ya nahau, kitabu Al-Ajurumiyya Ma'al Amthila, Babul Fa'il. Huu ni mlango utakaomuelezea fa'il. Fa'il ni nani Kiswahili? Mtendaji. Fa'il, mtendaji, mwenye kutenda. Alfa'ilu walismul marfu. Fa'il walismul marfu, huyo fa'ili ni jina lenye kurufaishwa. Almadhkuru kablahu fi'luhu, yenye kutajwa kabla yake fiili yake. Kwa hiyo fa'il sharti itangulie fiili, kitangulie kitendo, alafu ndo aje mtendaji. Nasema akala aliyun, sawa. Kwanza kutaanza huko kula, alafu nani kakila ndio fa'il, sawa. Wa huwa ala kismai, na fa'ili uko juu ya mafungu mawili, kuna dhahirun wa mudhmaru, kuna dhahir na dhamiri. Fadhahiru, fa'ili dhahir, nahau kaulika, ni mfano wa kusema kwako, kama zaidun, amesimama Zedi, wayakumu zaidun, na atasimama Zedi au anasimama Zedi. Wakama zaidani, wamesimama Zedi wawili, wayakumu zaidani, watasimama Zedi wawili. Wakama zaiduna, wamesimama Zedi wengi, wayakumu zaiduna, watasimama Zedi wengi. Kama rijalu, wamesimama wanaume, jamu taksiri. Wayakumu rijalu, na watasimama wanaume. Wakamati Hindu, amesimama Hindu. Tofauti kwamba kwa sababu Hindu ni mwanamke, basi fili inatiwa tea sekna, kamati Hindu, sawa. Watakumu Hindu. Wakamati lihindatu, amesimama kina Hindi wengi. Watakumu lihindani hindati, Watasimama kina Hindi wengi. Wakamati lihindatu, au ni hindani ilikuwa muthana. Wakamati lihindani, wamesimama Hindu wawili. Watakumu lihindani, watasimama Hindi wawili. Wakamati lihindatu, wamesimama Hindu wengi. Watakumu lihindatu, watasimama kina Hindi wengi. Wakamatil hunudu, umeelewa, wamesimama kina Hindi. Watakumu lhunudu, pia jamu yake, watasimama akina Hindi, sawa. Wakama ahuka, amesimama kaka yako. Wayakumu ahuka, atasimama kaka yako. Kama hulami, amesimama kijana wangu. Wayakumu hulami, na atasimama kijana wangu. Wama ashbaha dhalik. Hao waliotajwa hapo ndio failu dhahiri, umeelewa? Twaelewana? Kwa waangalia tamko tu kwamba limetajwa, awe ni mufradi, iwe ni muthana, iwe ni jamu, ni jamu taksiri, ni jamu mudhakkar, ni jamu anath, lakini kwa kuwa ametajwa anaitwa fa'il dhahir, sawa. Walmudhmar, na fa'ili dhamiri ni ithna ashara, ni mifano 12, Ni zile dhamiri 12 maarufu. Na haukaulika, mfano wa kusema kwako, dharabtu, dharabtu iyo tu ni te ya mutakallim, Wadharabna iyo na hapo, wadharabta iyo ta, wadharabti mwanamke, wadharabtuma, sawa. Sasa kuanzia hapo kwenye dharabtuma kuna kuwa na mimu. Anasema wal mimu harfu imad, hiyo harfu mimu ni harfu ya nguzo, sawa. Ukumbuke kwa atakaseme dharabi, mela vizuri tu, dharabi tu, alafu aeke alifu ya muthana, umeelewa? Sasa alifu ya muthana itasimamaje? Ndio ikabidi iwekwe mimu yenye fataha ili isimamishe nini hiyo alifu ya muthana, umeelewa mwalimu? Kwa hiyo wal mim harfu imadi, ni harfu ya nguzo.
Wal alifu, na alifu ina lazima kutajwa, ni harfu dalun ala tathnia, ni harfu yenye kudulisha juu ya uwili, juu ya muthana. Wadharabtum, nyinyi wengi wanaume. Wadharabtuna, nyinyi wengi wanawake. Wadharaba nahau zaidun dharaba. Wadharabati, hiyo ni mwanamke, nahau hindun dharabati. Wadharaba wawili, nahau azaidani dharaba. Wadharabu nahau azaiduna dharabu. Wa irabuhu dharabu fi'lu madhi mabniyu ala fatihi mukaddari, imewekewa juu ya fataha yenye kukadiriwa. Ala akhirihi, mwishowe. Mana min dhuhuria, kumezuilika kudhihiri kwake. Ishtighalul mahali biharakati lmunasaba, kwa kushughulika hapo mahali pabei hapo dharabu kwa haraka ya munasaba. Hiyo bei imetoa dhuma kwa munasaba wa wau na dhuma, lakini useme dharabau, dharabau ulikuwa useme hivyo ndio sawa, maana mwisho wa fi'lu madhi ni mabiniyun ala alfati, si ndivyo? Lakini wau ndio fa'il ya kuonyesha kwamba ni jamu hawa, ni kundi la watu waliofanya. Tufanyeje? Ndio ikabidi kwa ni mnasaba wa dhu wa nini wa wao ni nini, harufu ya nyuma ipate dhuma, tuseme dharabu. Pameleka mwalimu hapo? Ehe, sawa. Lianna alwawa yunasibuha dhammu, kwa kwamba wao inasibiana nani? Inanasibiana na dhammu ma kabla, na dhuma ya harfu iliyo kabla yake ni hapo kwenye be. Wadharabna na dharabna nahau alhindatu dharabna. Huo ndio babul fa'il. Sawa. Kwa hiyo tulipata kwamba fa'il ni jina lenye kurufaishwa na fa'il wako mafungu mawili, kuna dhamiri na dhahiri. Sawa. Babul mafuulu alladhi, huu ni mlango wa mafuuli ambaye lam yusamma fa'iluhu, hakutajwa faili wake. Yeye ni mafuuli sawa, lakini mtendaji mwenyewe hakutajwa. Sasa mafuuli anapokuwa mtendaji hakutajwa, mafuuli anachukua kofia ya yule mtendaji akaa yeye pale kitini. Sawa. Walismul marfuu mafuulu alladhi lam yusamma, ni jina lenye kurufaishwa, alladhi ambalo lam yudhkar mahu, hakutajwa pamoja naye failuhu, faili wake. Walismul marfuu, lo ni jina lenye kurufaishwa, alladhi ambalo lam yudhkar mahu, hakutajwa pamoja naye failuhu, faili wake. Fa in kana alfi'lu madhiya, ikiwa fiili ni madhi, dhumma awwaluhu, anakufundisha kuitengeneza. Fa in kana alfi'lu, ikiwa fiili sawa, hiyo ambayo haina faili ina mafuli sawa, lakini ni fiilu madhi sawa, dhumma awwaluhu, unatiwa dhuma mwanzo wake. Wa kusira ma kabla akhirihi, na inatua kasiri harfu iliyo kabla ya mwisho wake. Si dharaba, dhadi inatua dhuma lu, na harfu ambayo kabla ya mwisho ni re, inaitwa nini? Kasiri, dhuriba. Pameleka paka hapo. Wa in kana mudhari, na ikiwa ni mudhari, dhuma awwaluhu, mwanzo unatua dhuma yu sawa, wafutiha ma kabla akhirihi, na inatua fataha harfu iliyo kabla mwisho wake ambao ni re, yudhi rabu, yudhi ra, yudhi ra, yudhi ra. Pameleka walimu eh? Wa huwa ala kismain, na naibul fa'il au maf'ulu alladhi lam yusamma fa'iluhu, naye yuko juu ya mafungu mangapi? Mawili. Kuna dhahirin wa mudmar, kuna anayekuja dhahiri akatajwa na mudmari ana anayetajwa dhamiri eh? Fadhahiru nahau kaulika, dhahir ni mfano kusema kwako, dhuriba zaidun, amepigwa Zedi. Wa irabu dhuriba fi'lu madhin mabniyu lima lam yusamma fa'iluhu, dhuriba ni kitendo kilichopita chenye kuwakiwa kwa yule ambaye lam yusamma fa'iluhu, hakutajwa faili wake eh? Au mabniyu lilmajhul, au jina nyingine, au mughayyaru siha, au yenye kubadilishwa tamko, pia ni jina lake, ni fi'lu mughayyaru siha, fili yenye kubadilishwa tamko eh? Au mabniyu lilmajhuli. Wa zaidu naibul fa'il, na zaid naibul fa'il marfu wa alamatu rafihi dhammatun dhahiratun fi akhiri. Wa yudhrabu zaidun, sawa, atapigwa zaidi. Wa irabuhu yudhrabu fi'lu mudhari mabniyu lilmajhul au mughayyaru siha. Wa zaidu naibul fa'il marfu wa alamatu rafihi dhammatun dhahiratun fi akhirih. Wa ukrim amrun wa irabuhu ka irabi dhuriba zaidun, ukirima ni kafile dhuriba ni fi'lu madhi eh? Wa yukramu amru fi'lu mudhari wa irabuhu Kairabi yudhrabu zaidu, kama irab ya yudhrabu zaidun. Sawa. Walmudhmaru 12, kama vile fa'il wanavyokuwa ni dhamiri 12, ni dhamiri zile zile zinakuwa ndio nini? Naibul fa'il. Na haukaulika dhuribtu iyote, dhuribna wa dhuribta wa dhuribta wa dhuribtuma wa dhuribtum, na mimu ni harufu imadi vile vile, umeelewa? Wa dhuribtu na wa dhuriba, na hau zaidun dhuriba, wa dhuribat na hau hindun dhuribat, Hindi amepigwa jikofi moja tu. Wadhuriba wawili na hawa zaidani dhuriba, zaidi wawili wamepigwa. Wadhuribu wengi wamepigwa, na hao azaiduna kina zaidi wengi dhuribu wamepigwa. Ile wau ya munasaba ile. Wadhuribna na hao alhindatu dhuribna, pameleka wali mpaka hapo. Albabu babul mubtada'i wal khabari. Kwa tumemaliza naibul fa'il, yote ni marufuatul asma hizo, sawa, majina yenye kurufaishwa. Tunakuja mubtada na habari. Almubtada au nini mubtada? Mubtada walismul marfuu ni jina lenye kurufaishwa, alari lenye kuepukana, anil awamili lafdhiya, na vitendakazi vya kilafdhi. Kule tumeona kwamba fa'il anarufaishwa na nani? Na fiili, sawa. Lakini hapa mubtada hakuna kinachomrufaisha. Kurufaishwa kwa mubtada ni kule kuanza alibtidai basi, mwanaelewa? Kwa hiyo hakuna kitenda kazi cha kutamkwa hicho kiafanya kazi kwenye mubtada, hakuna hivyo katika nahau, sawa. Almubtada walismul marfu, mubtada ni jina lenye kurufaishwa, alari lenye kuepukana, anil awamili lafdhiya, na vitenda kazi vya kilafdhi. Wal khabar, na khabar huwa lismul marfu, ni jina lenye kurufaishwa, almusnadu ilaihi, lenye kutegemezewa, almusnadu ilaihi, sawa. Na haukaulika, mfano kusema kwako zaidun qaimun, zaidi ni mwenye kusimama. Wazaidani kaimani, zaidi wawili ni wenye kusimama, sawa. Wazaiduna kaimuna. Walmubtada una kisman, mubtada ni mafungu mawili, sawa. Kuna dhahirun wa mudmar, inakuwa ni ismu dhahir na saa nyingine ni ismu dhamiri pia vinawezekana. Fadhahiru, ismu dhahiri ambayo ni mubtada, ma takaddama dhikruhu, ni hizo kina zaidun kaimun, azaidani kaimani, hizo zote sawa. Walmudmar 12, na dhamiri nazo ni zile zile 12, isipokuwa zinabadilika. Huku hatumia harfu, anazitaja kabisa dhamiri, umeelewa? Sema walmudmar 12, na mudmar ni dhamiri 12. Wa hiya ana, kule kwa sema tu, hapa sema ana kabisa, umeelewa? Na hau ana kaimu, mimi ni mwenye kusimama, sawa. Wanahanu sisi, na hau nahnu kaimun. Wa anta we nahnu anta kaimu, wa anti na hau anti kaimatun, wewe mwanamke mmoja ni mwenye kusimama. Wa antuma nahu antuma kaimani, nyinyi wawili wanaume ni wenye kusimama, sawa. Hata wanawake inatumika hiyo hiyo. Wa antum nahu antum kaimun, nyinyi ni wenye kusimama wengi. Wa antuna, na nyinyi wengi wanawake, sawa. Tuelewana? Lakini kaimatu, si ndio? Hakuitaja hapo. Nahau antuna kaimatu, hiyo hapo. Nahau antuna kaimatu. Wa huwa nahau, wa huwa na huwa nahau huwa kaimun, yeye ni mwenye kusimama, ambayo ni dhamiri ya ghaibu. Wa hiya nayo pia ni dhamiri ya mwanamke ambayo ni ya ghaibati. Nahau hiya kaimatun, yeye mwanamke mmoja ni mwenye kusimama. Wahuma na huma kaimani, wao wawili ni wenye kusimama hapo nje. Wahum na hum kaimuna, wahuna wengi wanawake, na hauhunna kaimatu, wengi wanawake ni wenye kusimama. Wama ashbaha dhalika, na zenye kufanana na hizo kama zipo. Wal khabaru na kisman, na habari ni mafungu mawili, kuna mufradu wa ghairu mufrad. Habari ya mubtada ipo mufrad na isiokuwa mufrad. Fal mufrad nahu zaidun kaimun wa zaidani kaimani, kama ile hukumu ya nidai tuliyosoma kule kwenye mutamima kawakibu ile saa 7 pale, umeelewa? Kinachoangaliwa ni tamko, haangalii kwamba maana ya tamko. Azaidani kaimani, si ni muthana matamshi haya, sio maana yake, tafsiri yake, umeelewa? Lakini angalia kule kulitamka tu tamko moja, azaidani mubtada, kaimani khabarul mubtada, basi sawa. Wazaiduna kaimuna Wa ghairul mufradi, na habari ya mubtada isiyokuwa mufradi, arba'atu ashya, ni vitu vinne. Vitu vinne ambavyo mara kwa mara napenda kukumbusha, ukivikokotoa vinarudi ni vile vile viwili, umeelewa? Ambao ni jar wal majruru wadharfu wal fi'lu ma fa'ilihi wal mubtada ma khabari, ambao mubtada na habari itakuwa ni ismu ma khabarihi, sawa? Maana hakuna kinachokuwa mubtada isipokuwa ni nini? Ni ismu, sawa? Umeelewa kimwalimu Abedi hapo? Aljar wal majrur wadharfu, hivi viwili, ijari na majururu mara nyingi ina kitu inaitwa mutaallaki, inataalaki kwenye fili ama ismul fa'il. Sasa ukiirudisha kwenye fa'il, umeelewa? Ismul fa'il tayari ni jumlatun ismia. Ukiirudisha kwenye fili tayari ni jumlatun fiilia. Kwa hiyo rudi pale pale, habari za mubtada ni ngapi? Ni mbili. Umeelewa? Aha. Walfilu ma fa'ilihi walmubtada ma khabari. Akisema mubtada na habari, na anakusudia ismu pamoja na habari yake, maana hakiwezekani kitu kuwa ni mubtada isipokuwa ni nini? Ni ismu. Walimu umeelewa? Lakini na haukaulika mfano wa kusema kwako zaidun fidari. Sasa una fidari ndio habari ya mubtada, ni jari na majrur, lakini inataalaki wapi? Lazima ina mutaalaki wake. Hii hapa haiwezi kukaa hivi hivi, ina sehemu ya tegemea. Kwa ni zaidun kainun fidari. Ukisema kainun, kainun nini? Ni ismul fa'il. Kwa tayari nini? Ni jumlatun ismia. Habari ya mubtada ime nini? Ni jumlatun ismia, sawa? Ukisema zaidun istaqarra fi dari, tayari nini? Ni jumlatun fiilia. Haya, wa zaidun indaka ndio vile vile. Wa zaidun kama abuhu, hiyo kama ni fi'lu madhi safi kabisa. Wa zaidun jariyatuhu dhahibatu, Zaidi mjakazi wake ni mwenye kwenda. Sajaria ni mubtada na jumla ya jariyatuhu dhahibatun ni habari ya mubtada wa kwanza. Mmenielewa? Lakini tuendelee tumalize huu. Babul awamili, huu ni mlango wa vitendea kazi. Addakhilati ala almubtadai wal khabari, venye kuingia juu ya mubtada na habari. Hiya kana wa akhwatuha wa inna wa akhwatuha, ni kana na nduguze, na anna na inna na nduguze, wa dhanna na wa akhwatuha, na dhana ndugu zake. Fa amma kana wa ikhwatuha, fa amma kana na ndugu zake, fa innaha akika kana tarfau lisma wa tansibu lkhabari, kana inarufaisha ismu na kunasibisha nini? Habari. Wa hiya kana wa amsa, nazo ni kana ndugu zake ni wa amsa, asbaha, adha, dhalla, bata, swara, walaisa, wama zala, wamanfaka, wama fatia, wama bariha, wama dama, wama taswarrafa minha, na zenye kuswarifika kutokana na hizi. Kwa hiyo kuna filu madhi, kuna mudhari, kuna amri kama hiyo kana yakunu kun, wa asbaha yusbi asbihi, takulu kana zaidun kaima, awe Zaidi ni mwenye kusimama, sawa. Wairabu kana filu madhi nakis, kana ni filu madhi yenye kupungua. Kwa nini yapungua? Haitosheki na marufuu mpaka impate na mansub ambaye ni habari. Yarufau lisma yansubu lkhabari, inarufaisha ismu na kunasibisha habari. Wa zaidun ismuha marfuu wa alamatu rafihi dhamatun dhahiratun fi akhirihi, wa kaima khabaruha mansubu wa alamat nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirihi, wa laisa amrun shakhiswa. Sawa. Wa irabu laisa fi'lu madhi naqis yarfau lisma yansibu lkhabar, maarufu nafikiri. Wa amrun ismuha marfu wa alamatu rafihi dhamatun dhahiratun fi akhirihi, wa shakhisan khabaruha mansubun wa alamat nasbihi fathatun dhahiratun fi akhirihi. Wa ma inna wa akhwatuha, ama ina na nduguze, fa innaha inakuja kinyume, hii tansibu lisma wa tarfau lkhabar, tofauti na kana. Wa hiya inna wa anna, ndugu zake ni anna, walakinna wa kaanna walaita wala alla. Sawa. Takulu, utasema inna zaidan kaimun, hakika Zaidi ni mwenye kusimama. Walaita amran shakhisun, na mtamania amri, meelewa, ni mwenye kufanyaje? Ndio watakuthibiti kunyooka. Haya, sawa. Wa maana inna wa anna litaukid, maana inna na anna ni ya taukidi, kukokoteza. Walakina lilistidrak, lakina ya istidrak, wa kaana litashbihi, walaita litamanni, wala ala litaraji wa tawakui. Ila ala inagawanyika kwenye kutaraji kama ni amru mahbub, Kama ni jambo lenye kupendwa. Tawakui ni kuchelewa kama ni jambo ni baya, umeelewa? Naogopea ndo tawakui, kuchelea, eh? Wa ma dhanantu wa akhwatuha, ama dhanantu na nduguze, fa innaha tansibu lmubtada wal khabari, dhana na ndugu zake zinanasibisha mubtada na habari, ala nahuma mafulani laha, ni mafuuli wake wawili. Dhana ni fiili mutaaddi inayotaadi bimafulaini na ndugu zake, eh? Wa huwa dhanantu, hasibtu, wa khiltu, zaamtu, raaitu, waalimtu, wawajadtu, wattakhidtu, wajaaltu, wasamitu. Takul dhanantu zaida, nimemdhania Zedi, muntwalika, ni mwenye kwenda. Wakhiltu lihilala, nimeudhania mwezi, laiha, ni wenye kutoa nini? Mwangaza. Wama ashbaha dhalika, na zenye kufanana na fiili hizo endapo zipo. Twende tusimame hapo. Inshallah Mwenyezi Mungu atusahilishie mambo yetu, atuzidishie afya na nguvu, atubarikie kula inshallah kusiko katika leo midini, tusibabaike kuhangaika, kuomba, kutafuta, kwa uwezo wake na huruma zake, baraka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.